Mark chapter 9,
Marko sura ile ya 9,
verse 1.
anza na mstari wa kwanza.
Again, this series is Fix Your Eyes on Jesus,
Kumbuka mtiririko huu tunaokwenda nao, kichwa chake kinasema elekeza macho yako kwa Yesu,
who, the author and finisher of your faith.
maana yeye ndiye mwanzo na mwisho wa imani yako.
This first story
Hili simulizi la kwanza
will give us the background for the rest of the stories,
ndilo litakalotupa mtazamo na muonekano wa simulizi nyingine zitakazofuata baadaye,
the rest of the messages.
ambayo itatupa sehemu ya ujumbe uliosalia.
Mark chapter 9,
Marko ile sura ya 9.
verse 1 through 8.
Anza na ule mstari wa kwanza, tutakwenda hadi mstari wa 8.
Yeah, could somebody read it
Mmoja anaweza akatusomea hapo kwa Kiswahili,
who's got a strong voice?
ila awe na sauti ya juu ambayo watu wote watasikia na kuelewa. Some mmoja Marko 9 mstari wa kwanza hadi wa 8 kwa sauti ya juu kabisa itakayosikika.
Maneno ya Mungu yanasema hivi. Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao wakiwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake.
I don't know how many times I read that story.
Sina uhakika ni mara ngapi niliweza kulisoma simulizi hili,
I always thought, what an odd story.
lakini nilikuwa najiuliza nini hasa kilichotokea hapa,
And I didn't really get anything out of it.
lakini ni kama nilikuwa sielewi chochote.
And one day God started teaching me from that story.
Sasa ndipo siku moja Mungu akaanza kunifundisha kutokana na tukio hili.
And there's so much to that story.
Na unajua zipo yapo masimulizi mengi mengi,
As I share it with you,
kama nitakavyoendelea kushirikishana na ninyi.
Jesus goes up to this mountain.
Yesu alikwenda kwenye mlima huu,
He had promised his disciples
akawa amewaahidi wanafunzi wake
that they would see the kingdom of God after it had come with power.
kwamba mtakwenda kuuona ufalme wa Mungu ukija na nguvu na uweza.
6 days later, Jesus took with him Peter, James, and John.
Na baada ya siku 6 tu baadaye akawachukua watatu, Petro, Yohana na Yakobo, wakapanda pamoja mlimani.
They're up on this mountain, and his garments became radiant and exceedingly white,
Na lakini mavazi yake yakawa yamebadilishwa rangi na ghafla yakawa meupe yaliyong'aa sana,
as no launderer on earth could whiten them.
kiasi kwamba kwa kung'aa kule ni kama hakuna dobi au rangi au mfuaji yoyote ambaye angeweza kufua nguo ikatakata kiasi.
And there Jesus was in his glory, and it was just shining.
Lakini ile ni kwamba Yesu alikuwa katika hali ya utukufu, ndio maana aling'aa.
And Elijah appeared to them.
Lakini wakati huo Eliya akatokeza.
Elijah hadn't been on the earth for 700 years.
Unajua kipindi hicho Eliya alikuwa tayari ameshatwaliwa kama miaka 700 tayari imepita.
Moses hadn't been on the earth for 1,400 years.
Lakini Musa yeye alikuwa ameshatwaliwa kama miaka 1400 imeshapita huko.
And here Jesus was shining in all of his glory.
Lakini wakati huo Yesu akiwa ameng'arishwa na katika hali hiyo ya utukufu wake,
There's Moses was.
ndipo ambapo Musa alikuja kutokeza na Eliya akatokeza hapo.
There's Elijah.
Peter said to Jesus,
Sasa Yesu, amini Petro akamwambia Yesu,
"Rabbi, it is good for us to be here.
uone inapendeza sana sisi kuwepo mahali hapa.
Let us make three tabernacles.
Ikiwezekana acha tuweke hema tatu hapa.
One for you, one for Moses, and one for Elijah."
Moja kwa ajili yako, moja kwa ajili ya Musa, moja kwa ajili ya Elia.
For he did not know what to answer,
Lakini Yesu, sikiliza alichokwenda kujibu.
for they were terrified. That they were very scared.
Ya unajua jibu la Yesu kidogo lilitisha.
Then a cloud formed over them,
Wakiwa katika hali hiyo, ikatokeza ghafla wingu likashuka na hata likasababisha hofu na likawafunika wote.
overshadowing them. And a voice came out of the cloud.
Na moja kwa moja sauti ikasikika kutoka kwenye lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye.
"This is my son. Listen to him." I believe with all my heart
Nikauweka moyo wangu hapo na kuelekeza.
there was something really big happening on this mountain.
Kumbe kulikuwa na jambo moja kubwa sana lilikuwa likitokea katika mlima ule.
It wasn't just for a show to be forgotten the next day.
Haikuwa tu kwamba ni tukio lilifanyika ili siku inayofuatia lisahaulike.
I believe Peter, James, and John carried something with them that would last the rest of their lives.
Kwa hiyo kutokana na hilo, Yakobo, Petro na Yohana waliondoka na kitu ambacho maisha yao yote kilikuwa ni kumbukumbu akilini mwao.
Because you see, Moses and Elijah had always been their heroes.
Kwa sababu wao, unajua Waisraeli kawaida walimuona Musa na Elia kama wakombozi wao.
Can you imagine?
Je, unaweza ukafikiria hilo?
There's Moses
Wanamsikia Musa halafu wamemuona picha yake hapo na hadithi zote, simulizi zote hizo, walikuwa wakamuona Elia.
and all those stories. There's Elijah. But there's something else on that mountain.
Lakini tofauti na yote hayo, kulikuwa na jambo lingine la ziada katika mlima ule.
There's Jesus in all of his glory.
Yesu alionekana muda wote akiwa katika hali ya utukufu.
I think Peter, James, and John learned something that day.
Naamini ya Yakobo, Petro, Yakobo na Yohana kuna kitu kipya walijifunza siku hiyo.
Moses and Elijah weren't so impressive anymore.
Inawezekana Musa na Elia walikuwepo, lakini ni kama siku hiyo kivutio chao kikubwa alikuwa ni Yesu.
What was impressive was Jesus Christ in all of his glory.
Walivutiwa sana na ule utukufu waliouona ndani ya Yesu.
Amen?
Haleluya.
And all of a sudden they realized these two guys, Moses and Elijah, they were just common men.
Yaani ukashangazwa kwamba mbona Musa na Elia waonekana wamekuja katika hali ya kibinadamu kabisa.
What did James 5:17 say?
Ni Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 7 unatufundisha nini?
Elijah was a man with a nature like ours.
Anasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye hali, yani mwenye mwili kama sisi.
I think they fully understood it that day.
Kwa hiyo waliamini, kumbe ndio maana walielewa vizuri siku hiyo.
I want you to think about Moses and Elijah just for a minute.
Na tamani uchukue muda kidogo tu at least ujaribu kufikiria juu ya Musa na Elia.
Some of the great ways God used them.
Njia ambazo ni za hali ya juu sana ambazo Mungu aliweza kuwatumia.
You remember the plagues that Moses called down on Egypt?
Unakumbuka ile hali ya tauni ambayo Musa alisababisha kule Misri?
You remember when they got to the Red Sea?
Kumbuka kile ambacho Mungu alikifanya kupitia mikono ya Musa kwenye bahari ya Shamu.
And God divided the sea?
Mungu alitoa njia, aligawanya bahari ya Shamu na njia ikatokeza hapo.
And they crossed on dry land?
Na wakavuka kwenye nchi kavu.
He received the Ten Commandments on the mountain.
Alikwenda kupokea amri 10 kule mlima Sinai.
They were fed in the wilderness 40 years.
Walilishwa wakiwa jangwani kwa muda wa miaka 40.
And I'm sure I left out other miracles.
Na naamini ipo miujiza mingine mingi hata tuwezi kuitamka yote.
But not everything Moses did was successful.
Na tunaweza tukafikiria hivyo kabisa kwamba yale aliyoyafanya Musa hakika yalifanikiwa.
Do you remember what happened when he was 40 years old?
Je, unaweza kukumbuka ni kipi kilichomtokea Musa alipokuwa na umri wa miaka 40?
And he decided to, he saw the Egyptian harming the Israelite, and he went out and killed the Egyptian.
Akiwa na miaka 40 Aliona Misri akipigana na Mwebrania. Alichokifanya kwa ile kumbukumbu ya moyo wa uzalendo, alienda na kumuua yule Misri.
Do you see how Moses working in God's strength was so different than Moses working in his strength?
Unaweza kuona ni jinsi gani Musa huyu huyu alisimama wakati mwingine akifanya mambo kwa nguvu na uwezo wa Mungu, lakini maeneo mengine akatumia nguvu yake mwenyewe.
And what happened? He had to run for 40 years
Baada ya hilo tukio kutokea, ilibidi akimbie tena miaka mingine 40
because Pharaoh was after him.
kwa sababu Farao alikuwa anamtafuta mkamate.
Moses couldn't do anything in his strength.
Kwa wakati huo sasa Musa hakuwa na uwezo tena wa kufanya chochote kwa nguvu zake mwenyewe.
It was only through God's strength.
Ilibidi kila anachokifanya kifanye kutokana na uwezo wa Mungu.
Amen?
Haleluya.
How about Elijah?
Hebu tuangalie kumhusu Eliya.
He prayed that it would not rain.
Aliomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na haikunyesha.
And it did not rain for 3 years.
Haikunyesha muda wa miaka 3
He had a showdown with the prophets up on the mountain.
na alikwenda kuweka ile tukio la ushindani kati ya manabii wa Baali na yeye mtumishi wa Mungu.
Remember the story they each built an altar?
Lakini mnakumbuka pia kwamba walisema wajenge madhabahu,
These evil prophets called out to their God, and their God didn't answer.
lakini manabii wa Baali wakamwita Mungu wao pamoja na kujikatakata na kila kitu, makelele na kulia sana.
Elijah built his altar.
Lakini Eliya na yeye akajenga madhabahu pembeni yake.
The Bible says he did it exactly how Israel was instructed.
Na Biblia inasema alifanya sawa sawa na vile ambavyo Israeli walikuwa wameelekezwa na Mungu.
They dug a ditch.
Wakachimba mifereji pembeni yake, akawaambia mwagieni maji.
They put the wood on it. They put the sacrifice on it.
Alafu akaweka dhabihu juu yake, wakaendelea pia kumimina maji juu yake.
They poured water on it 3 times. He called upon God.
Ndipo akamuita Mungu,
And God sent a fire from heaven
na Mungu akatuma moto kutoka mbinguni na ukaweza kuteketeza kila kitu,
and consumed everything, including the dust and the water.
hata yale zile takataka zilizokuwa ndani ya maji.
Can you see how God did such a great work through Elijah
Unaona ni jinsi gani Mungu alifanya kazi kubwa kupitia Eliya, na ni katika zile nguvu na uwezo wa Mungu.
in God's strength? Do you remember what happened next?
Unajua nini kilichotokea baada ya hapo?
He was going to go to the capital.
Ilibidi sasa aende katika mji au aende mjini.
There was somebody in the capital
Lakini kule mjini alikuwepo mtu hakumpenda Eliya.
who didn't like Elijah.
Huyu aliitwa ni Yezebeli.
Jezebel said, Elijah,
Akamwambia Eliya,
by this time tomorrow you're going to be dead just like one of those prophets.
nataka nikwambie kufikia kesho muda kama huu utakuwa umekufa, maana umeua manabii wetu.
The Bible says Elijah ran for days.
Biblia inasema Eliya akakimbia siku kadhaa, anakimbia.
It's like, Elijah, what are you doing?
Unajua, ungejiuliza hata wewe, Eliya unafanya nini?
Why aren't you calling upon God?
Kwa nini usimuite Mungu akutetee namna hiyo?
Can you see the difference between Elijah and his strength
Unaweza ukaona sasa tofauti iliyopo kati ya Eliya na nguvu zake mwenyewe.
and God's strength?
Unaweza ukaona ni jinsi gani Eliya alisimama alipokuwa amezivaa nguvu za Mungu na anaposimama Eliya kwa nguvu zake mwenyewe.
Elijah ran for days.
Eliya akakimbia kwa siku kadhaa,
He went up on the mountain of the Lord.
hata akaenda huko kwenye mlima wa Bwana,
And up on that mountain he met God.
na huko huko mlimani akakutana na Mungu.
And God gives him a new assignment.
Mungu akampa tukio, akampa kusudi lingine jipya, akampa kazi nyingine mpya.
And this is one of my favorite passages in all of Scripture.
Na moja ya mistari au vifungu vinavyonivutia sana katika maandiko ni andiko hili.
Elijah went right back in the direction he had been running from.
Sasa Eliya ilibidi abadilike tena. Alikuwa anakimbia kwenda upande huu, baada ya kukutana na Mungu ilibidi tena ageuke, arudi kule kule alikokuwa anakimbia.
Amen?
Haleluya.
Is that God?
Je, huyo ni Mungu?
Can you see the difference?
Unaweza kuona tofauti sasa.
Has that been true in your life?
Je, na wewe imetokea katika maisha yako?
We could tell a lot of stories, couldn't we?
Saa zingine tunaweza tukawa na simulizi nyingi sana za kuwasimulia watu au kuwashuhudia katika maisha yetu.
What God did through our lives.
Ni kitu ambacho vile ambavyo Mungu amefanya katika maisha yetu.
What happened when we weren't looking to God.
Nini kilichotokea pale tulipomgeukia Mungu na nini kilitokea pale ambapo tulifanya mambo kwa nguvu zetu wenyewe.
Amen.
Haleluya.
Fix your eyes on Jesus.
Sikiliza, andiko linasema au kichwa cha habari kinasema elekeza macho yako kwa Yesu.
There's a story developing here.
Unaona hapa ni kama tunatengeneza simulizi tayari.
The disciples are looking at Jesus in all of his glory.
Wanafunzi waliendelea kumwangalia Yesu katika utukufu wake.
They're seeing these two common men.
Wakaona wale watu wawili wakitokeza, Musa na Elia.
With God, they could do anything.
Unajua, pasipo Mungu hatuwezi kufanya lolote.
Without God, they couldn't do anything.
Pasipo Mungu wasingeweza kufanya lolote.
Amen?
Haleluya.
Everyone in this room is the exact same way. Amen?
Kila mmoja wetu katika chumba hiki naye pia anapitia masuala kama haya haya.
Let's think of Peter and James and John for a minute.
Hebu acha tufikirie kumhusu Petro, Yakobo na Yohana.
Let's look at Luke chapter 22.
Acha tuangalie Luka ile sura 22.
Luke 22.
Luka ile sura 22.
We're going to skip around a little bit. Maybe it would be better. I don't know how to do it.
Kuna muda tutakuwa tunatoka nje kidogo, tunarudi, hivyo usisumbue.
Could I get somebody to read verse 31 through 34?
Hebu mmoja atusomee Luka sura 22 mstari wa 31 hadi 34. Luka ile sura 22 aya 31 hadi 34 kwa sauti.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Akasema,
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, njoo jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
What a story.
Amen. Simulizi ni lipi hapo?
What did Peter say?
Petro anasema nini?
I'll never leave you.
Kamwe sitokuacha.
I'm willing to go to prison. I'm willing to die.
Hata kama ni kwenda jela, mimi niko tayari hata kufa.
What did Jesus say? Before the rooster crows,
Yesu anamwambiaje? Kabla jogoo hajawika, wewe utanikana kwamba hunijui tena mara tatu.
you'll deny you know me 3 times. All through Peter's life,
Maisha yote ya Petro
he had this problem.
alikuwa na matatizo ya aina hii.
He was afraid to die.
Yaani alikuwa ni mwoga wa kifo.
Do you remember what happened when he stepped out of the boat and started walking on the water?
Unakumbuka tena wakati ule ambapo walikuwa na Yesu, walikutana na Yesu, akatoka kwenye mtumbwi akaanza kutembea juu ya maji.
You remember he's walking on the water?
Unakumbuka akiwa anatembea juu ya maji nini kilitokea?
But there was a storm,
Maana kulikuwa na dhoruba na mawimbi yalikuwepo, upepo mkali.
the wind and the waves, and he's looking at Jesus.
Akawa anamwangalia Yesu
And he's doing just fine.
na akafanya vizuri, akatembea kabisa hatua kadhaa.
But there's a storm.
Lakini kumbuka kulikuwepo na dhoruba,
He takes his eyes off Jesus
ikamuondoa ule mwelekeo wake kumtazama Yesu, moja kwa moja akaanza kuzama.
and he sinks. Amen. Later, when Jesus said that he was going to go to the cross,
Baadaye Yesu alipowaambia sasa nitakwenda kusulubiwa msalabani,
Peter said, "No, Lord, that can never happen."
Petro akamwambia Bwana, acha habari hizo, hilo haliwezekani kwako.
What did Jesus say? "Get behind me, Satan."
Yesu alimjibu nini? Akamwambia rudi nyuma wewe shetani,
He wasn't putting his mind on God's ways, but man's ways.
kwa sababu mawazo ulionayo wewe sio mawazo ya Mungu bali ni mawazo ya wanadamu.
You can see that fear,
Unaweza ukaona ni jinsi gani Petro alikuwa na mtu wa hofu sana,
being afraid to die.
akiogopa kifo.
And in this story we just read in Luke 22,
Sasa katika simulizi hili ambalo tumetoka kulisikiliza katika Luka 22 lipo tatizo.
there's a problem. He still has that fear.
Bado anaendelea kuonyesha uoga.
Have any of y'all ever been controlled by fear?
Unajua wakati mwingine inatokea mtu anatawaliwa na uoga.
If that fear was gone, excuse me, if that fear is gone, God took it away. Amen?
Iwapo hofu ile imeondoka, Mungu ameiondoa.
If that fear is still there, God himself can take it away.
Hata kama wewe bado ni una hofu, unaishi kwa uoga, Mungu peke yake anaweza kukuondolea uoga huo.
Amen?
Haleluya.
I've seen him do it in my life many times.
Mimi nimeona Mungu akifanya hivyo maishani mwangu mara kadhaa.
Fear will just grip you and hold you in place
Wakati mwingine uoga unakushikilia, unakufunga mahali fulani, huwezi kutoka.
and control you and cause you to do things you swore you would never do.
Na wakati mwingine uoga unakusababisha wewe ushindwe kufanya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, hatimaye uoga ndio unakuelekeza kipi cha kufanya.
Let's look a little bit further.
Hebu ngoja tuendelee zaidi.
Chapter 22, verse 56 and 57.
Sura ile ile ya 22, hebu ruka soma mstari wa 56 na 57.
Could somebody read that?
Ile Luka 22 soma mstari wa 56 na 57.
Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, E mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, E mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine akakaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, E mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro
Ni 56 na 57 tu. Hujafika bado? Ni vyema kuwa unasikiliza vizuri unapoelezea na kuishia. That done.
You done?
Yeah.
Thank you so much.
Asante sana.
Peter swore he would never do that. He would never deny Jesus.
Petro aliapa kwamba no, kamwe hawezi kumkana Yesu.
But there's a big problem.
Lakini angalia, kulikuwa kuna shida hapo.
You see, he was relying on his own strength.
Kwa sababu yeye alitegemea nguvu zake mwenyewe.
And 3 times he denied Jesus before when the night was over.
Na mara tatu alimkana Yesu.
Amen?
Haleluya.
It says he went out and he wept bitterly.
Na alipolitambua hilo, alienda nje na akalia kwa uchungu sana.
I've got to tell this story.
Sasa ninatamani nisimulie simulizi hili.
We were preaching at a prison in Nairobi, Kenya.
Mimi nilifanikiwa kwenda kuhubiri katika gereza huko Nairobi, Kenya.
They had some of the inmates get up and give testimony right before we started preaching.
Na wakati mwingine tulikuwa tunatoa nafasi ya kutoa shuhuda kabla ya kuanza kuhubiri.
The inmate stood up and he says this.
Mmoja alisimama na akasema maneno haya.
He said, God has called me to preach.
Akasema, mimi Mungu ameniita nihubiri.
And he said, I have been in this prison 3 times.
Na akasema, mimi hapo unaponiona nimekuwa katika gereza hili kwa mara ya tatu sasa.
And he said, I'm never coming back again.
Lakini ninachoamini sitorudi tena humu.
And all the prisoners start laughing.
Na wale wafungwa wengine wakaanza kucheka.
And he went down off the stage.
Na akashuka kutoka kwenye sehemu ile ya kuhubiria tulikuwa tumeiandaa.
God spoke to my heart.
Mungu ndipo akazungumza na moyo wangu
We went through the whole program.
kwamba tukaendelea na ratiba yote kama ilivyokuwa.
And I asked him, go find that prisoner who is called to preach.
Haya, nikasema hebu nenda akakutana yule mfungwa aliyesema anataka kuhubiri.
I said, this is what God put on my heart to tell you.
Na nikamwambia haya ndiyo Mungu aliyoweka moyoni mwangu kwamba nikwambie
It's not your commitment that's going to keep you out of this prison.
kwamba sio kujitoa kwako ndiko kutakufanya wewe uweze kuondokana na jela hii, bali ni mahusiano wako wewe na Yesu Kristo.
It's your relationship with Jesus Christ. Amen?
Haleluya.
Peter couldn't do it.
Petro kwa binafsi hasingeweza kufanya hivyo.
He ran.
Alikimbia.
How many people ran that day
Ni watu wangapi walikimbia siku hiyo Yesu alipokuwa akielekezwa msalabani?
when Jesus went to the cross? All of them.
Wengi wao.
Remember that?
Je, mnakumbuka hilo?
Did you catch what's going on on this mountain?
Unakumbuka kilichokuwa kinaendelea kule mlimani?
Moses ran one day from Pharaoh.
Musa na yeye kuna siku ilitokea akamkimbia Farao miaka 40.
Elijah ran from Jezebel.
Eliya na yeye akamkimbia Yezebeli.
Peter, James, and John ran when they were threatened.
Na Petro, Yakobo na Yohana nao walikimbia walipotishwa,
In their own strength, they couldn't do anything.
kwa sababu kwa nguvu zao binafsi wasingeweza kufanya chochote.
But praise God, all throughout history,
Lakini atukuzwe Mungu kwamba katika historia yote mwanzo mwisho,
tells us the power and what God could do through their lives.
kwamba inatuambia ni kitu gani ambacho uweza wa Mungu ungeweza kufanya kuyapitia maisha yao.
Nothing in themselves,
Hamna lolote katika nguvu yao wenyewe,
but with God, anything is possible.
lakini pamoja na Mungu yote yanawezekana.
Amen?
Haleluya.
Oh my gosh.
Haleluya.
Praise God.
Amen.
John 15:5.
Acha twende Yohana ile sura 15 mstari wa 5.
Jesus said, apart from me, you can do nothing.
Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote.
Jesus said, I'm the vine.
Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
You're the branches. If a man remains in me,
Anasema kama mtu atadumu ndani yangu na mimi ndani yake, na mimi ndani yake, atazaa sana.
and I in him, he will bear much fruit. For apart from me, you can do nothing.
Lakini tofauti na mimi huwezi lolote.
How much can you do?
Wewe unaweza kufanya kiasi gani?
How much can you do apart from Jesus?
Unaweza kufanya kiasi gani pasipokuwa na Yesu?
How much can I do apart from Jesus?
Naweza kufanya kwa kiasi gani nisipokuwa na Yesu? Sio rahisi.
Nothing. Nothing.
Hamna chochote.
Hebrews 12:2.
Tunarudi pale pale Waebrania sura 12 mstari wa 2.
Fix your eyes on Jesus.
Elekeza macho yako kwa Yesu.
That verse came right after Hebrews chapter 11.
Unaona, yani mstari huu unakuja ni baada tu ya Waebrania sura ya 11.
Most of you are familiar with Hebrews chapter 11.
Naamini wote tunaelewa kusudio lililomo ndani ya Waebrania sura 11.
All those people that live by faith.
Wale wote wanaotajwa humo waliishi kwa imani.
What's the message after Hebrews 11?
Ni ujumbe gani tunaupata katika Waebrania sura 11?
Fix your eyes on Jesus.
Elekeza macho yako kwa Yesu.
What I believe happened on that mountain that day.
Ninachoamini kilichotokea mlimani pale siku ile,
Some of you have run races before where you carried the baton and you handed it to the next runner.
nakumbuka baadhi yenu inawezekana katika ujana mlicheza ule mchezo wa mbio za kukabidhiana vijiti. Unakimbia na kijiti, unafika unamkabidhi mwenzio, mwenzio na yeye anaondoka na kijiti.
You had to hand that baton to the next runner. He's got to take it, and then he's got to run to the next runner.
Ilitakiwa wewe ulianza na kijiti unakimbia nacho, ukifika unakwenda kumpa mkimbiaji anayefuatia, akikipokea tu na yeye anaanza mbio.
I believe there was a baton being passed that day.
Kwa hiyo naamini palikuwa na hali ya kukabidhiana siku ile.
It was from Moses and Elijah.
Ilitokea kwa Musa na Eliya.
And the baton was being passed to the New Testament, to Peter, James, and John.
Sasa wakati huo moja kwa moja kile kijiti ni kama kilikuwa kimekabidhiwa sasa kwa watu wa Agano Jipya.
Moses and Elijah couldn't do nothing without God.
Sikiliza, Musa na Eliya wasingefanya lolote pasipo Mungu.
Peter, James, and John had to learn the lesson.
Kwa hiyo hapo ilitakiwa ya Petro, Yakobo na Yohana wajifunze somo fulani pale.
I believe there's another baton being passed.
Inawezekana sasa kuna kijiti kingine walikuwa wanakabidhiwa.
As we read that story,
Tunapoendelea kusoma tukio hilo,
that baton's being passed to us today.
Inawezekana kile kijiti unakabidhiwa wewe leo.
With God, anything's possible.
Pasipo na Mungu hakuna linalowezekana.
Just like they did great things for God.
Kama walivyofanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And praise God, God wasn't finished with Peter, James, and John.
Na Mungu atukuzwe kwa sababu hakuishia hapo kwa Petro, Yakobo na Yohana.
And God was going to do great things for them, through them.
Na bado Mungu alienda kufanya mambo makubwa kuwapitia wao.
But they had to learn the lessons.
Lakini walitakiwa wajifunze somo fulani siku hiyo. Kijiti.
Can you see it?
Je, unaweza kuliona hilo?
Amen.
Haleluya.
This whole series is
Huu mtiririko wa haya masomo
going to be how to fix your eyes on Jesus.
yatalenga sana kwamba elekeza macho yako kwa Yesu.
Let's bow our heads.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu
Let's close our eyes.
na tufunge macho yetu.
Dear Father in heaven,
Baba yetu wa mbinguni,
God, pray that you would take these stories.
Mungu, tunaomba kwamba wewe uchukue mtiririko wa simulizi hizi na matukio haya
God, you have to touch our lives
ili Mungu uweze kuyagusa maisha yao na kutubadilisha.
and change us. Help us to fully realize
Acha tufuate kile ambacho wewe umetuandalia na kamwe tusisahau
and never forget who we are in our strength
ulivyo wewe ni nani katika kutujaza nguvu,
so that we can become all you want us to be.
ili sisi tufanyike kile wewe utakacho sisi kuwa.
So that we too can say,
Wewe tunafuata kile ulichokizungumza na kukisema.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, katika Yesu Kristo.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Let me add one more point that I should have shared earlier.
Acha niongeze kipengele kingine katika kile ambacho natamani kukishirikisha tena siku ya leo.
Peter, James, and John are amazed that they are there with Moses and Elijah.
Petro, Yakobo na Yohana siku ile walishangaa sana kumuona Musa na Eliya.
And Peter asked the question, you want us to build some huts here for Moses and Elijah and Jesus?
Ndipo Petro alipouliza swali, je, Bwana unaweza kuruhusu tujenge vibanda vitatu mahali hapa, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya na kimoja cha kwako?
And there's this cloud that comes over the whole place.
Lakini wakati akiuliza hivyo, hata kama majibu hayajaja, ndipo wingu lilipokuja na likatawala eneo lote lile.
It's God the Father.
Huyo alikuwa ni Mungu Baba.
He said, this is my son.
Alichokisema akasema, huyu ni mwanangu, msikilizeni yeye.
Listen to him.
Haleluya.
Nobody like him.
Hakuna kama yeye.
No one like him.
Hakuna kama yeye.
Listen to him.
Msikilizeni.
Get to know him.
Mfahamu yeye.
Love him with all your heart.
Mumpende kwa mioyo yenu yote.
You can't get too much of Jesus. You can never get too much of Jesus in your life.
Unaweza ukapata vitu vingi kutoka kwa Yesu maishani mwako.
Amen.
Amen.